Hello wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni kama ambavyo liko linaonekana hapo. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii, basi usisahau kusubscribe. Asanteni, tuanze pamoja.
Okay, wapendwa, tutakwenda kuanza kukata kipande chetu cha juu ambapo hapa kiko kina urefu wa inchi 17 kama mnavyoona hapa. Lakini pia nimepima shingo yenye upana wa inchi 3 na nimeshusha inchi 5. Nikapima bega yangu ni 15, kwa hiyo 7.5 na nusu ya kushonea ikawa 8, na nikashusha inchi 1 hapa, nikaunganisha kuja sehemu ya shingo na nimeshusha kopa yangu ambayo ni inchi 7, na nikapima kifua changu ambacho kifua changu mimi ni 35. Kugawa kwa 4 napata 8 na robo tatu, kwa hiyo nikaweka alama. Lakini pia nimepima dati kuja hapa katikati nimepima 4.5, kisha pembeni nikapima inchi 1 kila upande, kwa hiyo dati yangu iko na upana wa inchi 2. Na bado nitakwenda kupima kapsi yangu hii kuanzia katikati kushuka chini kwa inchi 3. Kwa hiyo size nitakao kwenda kutumia ni inchi 3, na nitapima hapa chini kuanzia hapa kwenye ziwa kutoka juu kuja kwenye ziwa ni 9.5 hapo. Kwa kutoka hapo nitazungusha inchi 3, nitazungusha kote. Basi wapenda, kutoka kwenye dati nitakwenda kunyoosha mstari kuja sehemu ambapo iko duara ya nyonyo namna hiyo. Kisha nitakwenda kutengeneza shingo yangu. Kwa hiyo nitaanzia mstari wangu hapo chini sehemu ya ziwa, halafu nitapanda mpaka sehemu ya kifua inapoishia. Basi nitakwenda kupima kopa yangu namna hii, nitaitengeneza vizuri, na baada ya hapo nitakwenda kupima hii sehemu ya nyonyo kwa huku juu. Nitatoa robo tatu kila upande, robo tatu na huu upande robo tatu, kisha nitaunganisha kwa duara kwa huku chini kuja sehemu ambayo nimenyosha mstari namna hiyo, na kuja kwenye robo tatu, na upande wa pili pia nitaunganisha namna hiyo. Baada ya hapo nitakwenda kupima tumbo yangu ambayo ni 7.5. Kwa hiyo nitapima kwa huku chini 7.5 inapoishia, kisha nitaongeza inchi 2 zile za dasi, itakuwa kwenye inchi 9, halafu nitaunganisha kuja sehemu ya kifua. Nitarudi kwa sehemu ya shingo, nitakwenda kwa shape ambapo mimi nataka ije kupita kwa sababu nataka nipachanganyie. Kwa nitakwenda kuchora kutokea hii sehemu kuja sehemu ya shingo. Basi nitakwenda kukata sehemu zifuatazo. Nitaifungua pateni yangu namna hii, lakini ule mstari wa sehemu ya nyonyo upande wa pili hauonekani, kwa nitakwenda kutumia tracing wheel ili iweze kuonekana na upande wa pili niweze kupata alama ya mstari wa sehemu ya nyonyo. Kwa hiyo nita trace namna hiyo, nikishafungua basi pako panaonekana. Nitakwenda kupachora, nitaonyesha mstari wangu mpaka mwisho. Basi naweza kuona na shingo yangu ule mstari niliotengeneza ni huu hapa. Kifuatacho nitakwenda kukata baadhi ya vipande, nitakwenda kukata kama ambavyo niko nakata hapa. Basi wapenda, hichi kipande cha juu nitakwenda kukifungua, na huu upande nitakwenda kuita namba 1 na huu namba 2. Kile kipande chetu cha kati nitakiita namba 3 na vile vya pembeni nitaita namba 4. Kwa hiyo baada ya hapo nitakwenda kukata ile sehemu ya shingo ambayo niliweka alama. Kwa hiyo unaweza ukatumia tracing wheel ukakata na upande wa pili ukachanganyia, lakini mimi nataka nichanganyie upande mmoja tu. Kwa hiyo nitakwenda kuweka pembeni vipande vyangu hivi. Tutakwenda kukata kipande chetu cha nyuma ambapo tutakwenda kina urefu wa 17 pia tutaweka 3 upana wa shingo, tutashusha inchi 3 kisha tutatengeneza shingo yetu. Basi nitakwenda kupima bega yangu ya inchi 8, nitaweka alama, nitashusha inchi 1, Nitaunganisha kuja sehemu ya shingo, kisha tutaongeza nusu inchi ya kushonea namna hiyo. Baada hapo nitakwenda kupima kopa yangu ambayo iko na urefu wa inchi 7 maeneo haya. Nitanyosha mstari kwa sehemu ya kwapa kwenye mstari wa kifua, kisha nitapima inchi 8 niliyopima sehemu ya bega, nitakwenda kunyosha kuunganisha begani. Basi nitakwenda kupima dasi yangu ambayo ni inchi 4, nitaweka alama panapoisha inchi 4, nitanyoosha mstari. Baada ya hapo nitakwenda kushonea nusu inchi kila upande, kwa dasi yangu itakuwa na upana wa inchi 1 huku nusu inchi na huku nusu inchi, kisha nitaunganisha namna hii. Na huku pembeni nitakwenda kupunguza nusu inchi ili zipi yangu isiwe inatuna, na kwa chini nitapunguza nusu inchi namna hiyo. Na baada ya hapo nitakwenda kupima kifua changu ambacho ni 8 na robo tatu, nitaweka alama. Nitashuka kwa chini nitapima 7.5 ya tumbo na nitaongeza inchi 1 ya dasi, kisha nitaunganisha. Basi nitakwenda kuchora sehemu ya kwapa kama ambavyo niko nafanya mimi hapa. Na baada ya hapo nitarudi huku sehemu ya kushonea zipu, nitapapima pako na 1.5. Kwa hata huku chini nitakwenda kupima 1.5 itakuwa hapa, kisha nitaunganisha kuja juu namna hiyo. Basi nitakwenda kukata. Basi tumemaliza kukata pattern ya kipande cha juu mbele na nyuma. Tutakwenda kukata kwenye kitambaa, lakini kabla tujakata kwenye kitambaa tutakata kwanza kipande cha chini, kwa sababu vipande vidogo vidogo vitakavyobaki kwenye kipande cha chini vitatoshea kukata kipande cha juu. Urefu wa gauni yetu ni inchi 60, ukitoa 17 ya hafu na baki na 43. Kiuno chetu ni 30, ukigawa kwa formula ambayo ni 6.28 unapata 4.77. Basi ukichukua 43 ambayo ndio urefu wa kipande cha chini ukajumlisha na 4.77 utapata 47.77. Kwa hiyo huo ndio urefu wa kitambaa ambao tunakwenda kukunjia kama mraba. Basi nitakwenda kupima 47.7 ilipo, ama nitakwenda kupima 48, kisha palipo na 48 ndipo nitakapopashika katikati, nitakwenda kukunjia kitambaa changu mara mbili namna hiyo. Kisha kutoka huko juu kwenye kona tutapima 4.7 inapoishia, tutazungusha mduara wote 4.7, na kwa huku chini tutakwenda kupima 48 yetu ilipo. Tutaendelea kupima 48 mzunguko wote kama ambavyo niko nafanya mimi hapa. Basi mimi nitakwenda kukata kama ifuatavyo. Basi nitakwenda kukata na vipande vya nyuma, ambapo kile kipande cha mbele nilivyokikata nilikunja mara mbili. Kwa hiyo kikiwa kimekunjwa hivyo hivyo nitakwenda kutoa vipande viwili kwa ajili ya nyuma, kwa sababu nyuma kuna sehemu ya zipu, ndio maana tunaachanisha. Baada ya hapo kile kipande cha nyuma ambacho ni kimoja nitakwenda kutoa kopi ili viweze kuwa viwili. Ikumbuke kitambaa chetu cha double S kilikuwa mita 5.5, lakini hiki kiko mita 9 ambacho ni English satin. Kwa hiyo nitakwenda tena kukata kama ifuatavyo vipande vya kuchanganyia kwenye solo yetu. Basi kiuno changu mimi ni 30, nikizidisha kwa 2 napata 60, 60 nikigawa kwa 6.28 ambayo ni kanuni ya solo toboa napata 9.5. Kwa hiyo nitakwenda kutumia hiyo 9.5 kukata kiuno, lakini pia urefu nitaweka ule ule wa 48 kama kipande kilichopita. Okay, nitakwenda kupima 9.5 yangu, nitakwenda kuizungusha kote, lakini pia kwenye huu duara ambao nimepima 9.5 natakiwa nikipima niwe na 15 ili mara mbili niwe na 30. Unaweza kuona hapa niko na 15. Kutoka kwenye huu mduara nitakwenda kupima niko na ngapi? Niko na 38, kwa hiyo sio mbaya. Baada ya hapo nitaweka tape measure yangu kwenye kona, nitakwenda kuendelea kupima 48, kila 48 inapoishia nitaweka alama.
Ikumbuke upande mmoja utakuwa mrefu na mwingine mfupi. Kwa hiyo mimi kwa huku pembeni nitapima kwenye 21 tu kutoka kwenye duara yangu ya sehemu ya kiuno pale panapoishia 21 nitaweka alama, na baada ya hapo nitaunganisha kuja huku chini ambako nimeweka alama ya 48. Baada ya hapo nitakwenda kukata kama ifuatavyo. Huku juu pia tutakwenda kuhakikisha tumepita kwenye ngapi, kwa sababu unaweza kuona kwa huku chini sijapita alama nilipoweka. Kwa hiyo nitapima ili muweze kujua nimepita kwenye ngapi. Nimepita kwenye 51. Kwa hiyo nitakwenda kukata sehemu ya kiuno. Basi hicho kipande chetu cha kwanza nitaweka pembeni, nitakwenda kukunja tena kingine. Basi kama kipande kilichopita niliweka 51, basi hiki nitaweka kwenye 41. Baada ya hapo nitakwenda kuchukua kipande changu kile cha kwanza kilichopita ili niweze kupata kopi ya sehemu ya kiuno. Na huku pembeni kutoka kwenye kiuno nitapima kama 18. Kisha nitatengeneza duara kuunganisha kuja kwenye 41. Basi nitakwenda kukata kama ifuatavyo. Kisha nitakwenda kukata kipande kingine tena cha tatu. Basi nimeshakunja mara mbili namna hiyo wapendwa. Nitakwenda kuchukua kitambaa changu kipande, nitakwenda kukiweka hapa ili niweze kutoa kopi sehemu ya kiuno. Nitakata kabisa sehemu yangu ya kiuno. Baada ya hapo nitakwenda kuangalia kitatofautiana wapi, nitaweka hapa, kitapishana na kwa huku nitaweka hapa. Naweza kupima ili muweze kujua nimeachia ngapi. Unaweza kuona huku chini nimeshukia kwenye 10 nikaweka alama, na kwa huku pembeni nimekuja kwenye 6. Basi nitakwenda kuunganisha mduara wetu namna hiyo, na baada ya hapo nitakwenda kukata. Baada ya hapo nitakwenda kukata kingine cha mwisho. Nitakiweka kipande changu ambacho tumemaliza kukikata kwa juu ili niweze kutoa kopi sehemu ya kiuno. Kwa hiyo nitakilinganisha vizuri, kisha nitaweka alama sehemu ya kiuno, na baada ya hapo nitakwenda kuangalia na nataka nipatofautishie wapi, vipishane wapi. Nitaweka alama kwa pande zote. Basi nitakwenda kukata. Nitakwenda kuishia vipande hivi mpaka sasa tuko navyo. Cha kwanza nitakwenda kukunja chini, nitakiweka pembeni. Cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Basi ukivipanga vitaonekana namna hii. Kwa hiyo hapo unaweza kuangalia labda vimepishana vibaya vibaya, hujapenda, unaweza ukavimodify ukavitengenezea shape ambayo unaitaka na umbali wa kupishana ambao unautaka. Lakini pia unaweza ukaamua ukaongeza kipande kingine kwa juu ama kwa chini, vyote sawa. Kwa hiyo baada ya hapa tutakwenda kukata kipande chetu cha juu.